Bwana apewe sifa. Karibu sana katika maombi ya asubuhi. Ninataka nishukuru Mungu hata kwa sababu ya kukuweka hai, na leo ikiwa siku ya kwanza katika wiki hii ambayo tunaanza, ikiwa tarehe 7 mwezi wa 8 huu mwaka tuko wa 2023. Ninashukuru Mungu kwa sababu amekuweka uhai na diposa uko hapa unanisikia, kwa sababu Mungu ameweza kukuhifadhi kwa sababu ya siku ya leo. Na kwa hivyo wakati hata tutakuwa tunaomba, tutakuwa hata tunaongelesha hii wiki ambayo inaanza ili tukaweze kuikabidhi mikononi mwa Bwana. Tutasimama katika malango ya hii wiki, na hata hii mwezi bado haijasonga sana, kwa sababu leo ni tarehe 7. Tutaizungumzia, tusimame malangoni pake na tuwaambie Mungu ya kwamba tunaitakasa mwezi wa 8. Unajua haswa hapa nchini Kenya kuna mambo nyingi watu wanasema ya kwamba watu ndipo wanakufa. Unajua tusipoongelesha yale maneno inaweza ikapata uhai, lakini leo tutasimama kwa malango kabisa, anatuambia Mungu wa mbinguni ya kwamba yale maneno ya kusema ya kwamba watu wale ambao ni wazee wanakufa mwezi wa 8, ya kwamba ajali za barabara zinafanyika mwezi wa 8. Sasa tutakanso yale maneno kabisa kabisa, na tuambie Mungu ya kwamba akaikumbuke nchi yetu na hata akakumbuke nchi zote na wale wote ambao wananitazama. Mahali popote unanitazama, ninataka uweze kuwakilisha nchi yako mahali popote uko. Mungu amekusimamisha mahali pale ili ukasimamishe nchi yako. Na kwa hivyo asubuhi ya leo ningetaka uchukue hatua ya imani, kwa sababu hakuna mahali Mungu hayuko, ako kila mahali, ako hapa nipo na vile vile ako mahali ambapo upo. Na kwa hivyo kile ambacho kinahitajika niweze kuamini. Na katika haya maombi najua ya kwamba huenda umekuja kwa hii video na sijui ni nini hiyo unapitia, lakini Mungu kwa kusudi lake akafanya tu upitie hapa. Labda ulikuwa tu una browse lakini ukakutana na haya maombi. Nami naomba ya kwamba kama vile maandiko inasema ya kwamba tufurahini katika Mungu, hiyo ni Zaburi 37 pale mstari wa 4, ya kwamba tufurahini katika Mungu atatutimizia haja zetu za mioyo yetu. Naamini ya kwamba Mungu anaelewa haja ya moyo wako, na ningeomba ya kwamba hata wakati unaamini mahali popote ulipo, Mungu atakusidisha na ataweza kukulinda na atakuwa pamoja na wewe Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo. Na kushukuru asubuhi ya leo Baba, nasema ni asanti kwa sababu ya nguvu zako, ninasema ni asanti kwa sababu ya siku ya leo. Na sasa Baba, nimesimama katika malango ili nikaweze Baba kuongelesha hii siku. Baba, naomba ya kwamba kwa sababu ya nguvu zako leo, ikiwa hata ni siku ya kwanza ya kuanza hii wiki Baba, ikiwa ni wiki ya pili katika mwezi wa 8, Jehova ninakushukuru kwa sababu ya pumzi, ninakushukuru kwa sababu ya afya njema, ninakushukuru kwa sababu ya amani yako Baba. Najua ya kwamba hii yote Bwana imeugharimu mkono wako Jehova. Baba, nami nimekuja mbele zako kwa sababu ya nguvu zako Mungu. Hata huyu ambaye ananitazama Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ndiye ambaye umemfanya Jehova akaweze kuwa uhai siku ya leo, kwa sababu wako na kusudi Bwana ambalo unataka akalitimize. Nami nimesimama kwa malango Jehova, natangaza ya kwamba Mungu, maombi ya asubuhi ya leo Jehova, nimeingia kilindini cha moyo wangu Bwana, ili basi nikakulilie Jehova. Najua nguvu zako Mungu wa mbinguni, najua uweza wako Jehova. Nimekuona Bwana wa mbinguni, nimeona vile Baba uishie milele umekuwa ukipelekana nami Jehova, na vile vile Bwana wa mbinguni umekuwa upande wa huyu mtazamaji Baba. Sijui mahali alipo Jehova, hata sina fahamu ya lile anapitia, lakini kuna jambo ambalo najua ya kwamba Bwana unamfahamu kabisa, kwa sababu ni wewe Bwana ulimuumba. Nami siku ya leo Jehova ninatangaza ya kwamba Bwana, leo ikiwa siku ya kwanza, nataka nisimame kwa mlango na nitangaze ya kwamba Jehova, kila siku iko na miingilio, na leo ikiwa ni asubuhi Jehova Baba, ninatangaza ya kwamba asubuhi ya leo Bwana ndiyo imebeba hii siku Jehova, na ndiposa nataka niongeleshe ikiwa asubuhi na mapema Jehova, because the day is carried by the womb of time that is in the morning. Na leo Bwana nataka nikatangaze kwa sababu ya nguvu zako Jehova Baba, naomba ya kwamba watu wako ukawalinde Baba. Ninakatana na roho ya suicide, wale ambao wanataka kujitia kitanzi kwa sababu ya mashinda ya dunia Baba, ninaomba ya kwamba Baba Jehova, mahali popote walipo Bwana, naomba ya kwamba ukawakumbuke Baba. Naomba ya kwamba Jehova, wale wanapitia depression, naomba ya kwamba Mungu, kwa sababu ya uweza wako Jehova, sijui mahali walipo Bwana, lakini Jehova, si umewafanya Baba wakakutana na hii video kwa sababu ulikuwa na kusudi lako. Nami Baba ninaomba ya kwamba nguvu zako siweze kuwafikia mahali popote walipo Bwana. Ninatuma nguvu zako Jehova, nakatana na roho yote Bwana ya kujitia kitanzi, nakatana na roho yote Baba ya kukunywa sumu Bwana, na ninatangaza ya kwamba Jehova, watu wako wataishi kwa sababu ulikuja Bwana ili waishi Bwana. Natangaza ya kwamba Jehova, premature death nimecancel katika jina la Yesu Kristo, na kutangaza ya kwamba Bwana watu wako wataishi Baba mpaka zile siku umewapea hapa duniani Jehova, katika jina kuu la Yesu Kristo. Nimeingia katika barabara zote dunia, natangaza ya kwamba Jehova, hakuna accident ambazo zitafanyika watu wako wanapoamka hii asubuhi ili wakaende katika mahali pao pa kazi. Ninatangaza neema yako Bwana, ninatangaza kibali chako Jehova, natangaza ya kwamba Bwana, mahali popote waendapo Bwana, wacha waweze kukubalika Mungu. Wengine wataenda kwa miguu Jehova, wengine watatumia ndege, wengine watatumia gari, wengine Bwana Jehova Jire watatumia hata train. Ninatangaza ya kwamba Jehova, ile njia tu watatumia Bwana ili ikawafikishe mahali wanaenda. Ninatangaza siku ya leo ya kwamba ukawalinde Jehova walio katika anga Bwana, watakao kuwa wanatumia ndege, watakapokuwa wanatumia zile aeroplane. Ninatangaza siku ya leo naongelesha hali ya anga, anga ukasikie sauti ya Bwana ya kwamba Jehova, hakutakuwa na usumbufu wowote katika hali ya anga Baba, kwa sababu utakuwa mwaminifu, kwa sababu hawa utawalinda Jehova, katika jina kuu la Yesu Kristo. Wale ambao Mungu wa mbinguni watatumia train Jehova, naongelesha hata ile reli ya kwamba hakuna jambo itafanyika pale, hakuna ajali yoyote Jehova ambayo shetani anaweza akaipanga. Nimeikataa asubuhi ya leo na ninatangaza ya kwamba Bwana, kwa sababu ya nguvu zako Jehova, hakuna jambo lolote lile ambalo shetani amepanga litaweza kufikia katika jina kuu la Yesu Kristo. Katika barabara zote Bwana, ninatangaza damu ya Yesu Kristo, kwa sababu damu ya Yesu Kristo inaweza kufanya mambo yote. Na kwa hivyo asubuhi ya leo ninatangaza damu ya Yesu Kristo katika hizi barabara Bwana, hawa watu wanapotembea, hawa watu wanapojiendesha katika magari zao Bwana, wengine wakiwa kwa miguu Bwana, ninatangaza amani ya Bwana ya kwamba mahali popote waendapo Mungu uwe pamoja na wao. Ninaongeleza hii wiki Jehova, nakatana na vifo vya barabara ambavyo vinatokana na ajali. Natangaza ya kwamba Baba, watu wako wataishi Baba, ili wakuhudumie Jehova. Watu wako wataishi Mungu mpaka mahali ambapo ulisema ya kwamba wataishi Baba. Ninakatana na vifungo ambavyo vinafunga watu wako, ili Bwana wasiendelee, ili Bwana wasikusifu katika jina kuu la Yesu Kristo. Sasa naombea watoto wa hawa watu, wengine hawajaolewa Bwana, lakini vile vile Bwana naombea their brothers, naombea their sisters, naombea wazazi wao Jehova. Natangaza ya kwamba Mungu, kwa sababu hatima yao Jehova iko mikononi mwako Bwana, naomba ya kwamba Jehova, hatima yao Mungu wa mbinguni haitaibiwa na ibilisi. Baba, ninaomba ya kwamba Jehova hutakuwa pamoja na wao. Destiny yao Mungu wa mbinguni nimeipeana mikononi mwako katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba Bwana uwe upande wao Jehova, uwapiganie Bwana wanaopitia uchungu Bwana, nimesimama na wao Bwana. Kuna wale ambao Baba ni wagonjwa Jehova, wengine wako na magonjwa ambayo wameambiwa na daktari ya kwamba haina tiba, lakini mimi Bwana najua ya kwamba Jehova, hakuna jambo usiloweza kulifanya, hakuna ugonjwa Bwana ambao hauwezi ukauondoa. Nami natangaza ya kwamba ambao wametangaziwa na daktari ya kwamba wako na saratani, nami Bwana ninaiondoa Kwa sababu ya nguvu ya Yesu Kristo. Huyu ambaye ananitazama Bwana akiwa ako na saratani, mwingine anajua mtu ako na saratani, huenda ikakuwa ni family member, nami nimesimama katika malango, nataka nikaongeleshe ule ugonjwa ukaisikie sauti ya Bwana. Na Baba, sasa naomba ya kwamba nguvu zako zikatembee. Naomba ya kwamba huyu mtu ambaye amekuwa akiishi na wasiwasi Bwana, kwa sababu ako na mtu wao ambaye ni mgonjwa, ako katika hospitali, madaktari wamemwambia ya kwamba hii kansa iko stage 4. Nami Baba nimetangaza ya kwamba huyu mtu hatakufa kwa ugonjwa. Baba, utamuhifadhi mpaka siku zake za hapa dunia katika jina kuu la Yesu Kristo. Nataka nikaongeleze ugonjwa wa saratani Bwana, hakuna jambo usiloliweza, na natangaza ya kwamba ukampa neema yako, ukampa nguvu zako katika jina kuu la Yesu Kristo. Kuna wengine Bwana wako na sukari, magonjwa haya yote Bwana ninaitangazia ya kwamba haitakuwa na nguvu, haitakuwa na uwezo, kwa sababu Bwana hakuna jambo hauwezi ukafanya. Ninaongelesha hawa magonjwa na kutangaza ya kwamba Bwana, wacha watu wako Bwana waishi Baba, wale ambao wameambiwa ya kwamba hawataishi kwa sababu ya magonjwa, ninatangaza siku ya leo ya kwamba Bwana ukawasaidie, ya kwamba Mungu ukawapa nguvu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa sababu ya uponyaji, ninakushukuru kwa sababu ya damu yako Yesu Kristo, kwa sababu ndiyo imeponya huyu mama, kwa sababu ndiyo imeponya huyu baba, ndiyo imeponya huyu kijana, ndiyo imeponya huyu mtoto Bwana. Huu ni mkono wako Jehova, na kwa hivyo Baba, utukufu na sifa ni zako kwa vile ambavyo umetenda. Ndiyo umetendea huyu mama Bwana, huyu ambaye alikuwa amefika mwisho, huyu ambaye alikuwa ametumia pesa zake zote amesipeleka hospitalini. Baba, si umemupigania Bwana, na si umeweza kumuponya Jehova, umeweza kuponya huyu mtu ambaye Mungu alikuwa amesimama kwa malango kwa sababu ya family member ambaye alikuwa na ugonjwa Jehova, na si umetenda Bwana. Sasa ninaingia Jehova katika kazi za watu wako, katika zile biashara wanafanya, nami ninasibariki Baba. Natangaza ya kwamba wakati wa siku ya leo, hata saa hii wengine wananitazama kukiwa mchana, wengine Baba ni usiku. Baba, ninatangaza ya kwamba ile biashara wanaifanya Baba, natangaza nguvu zako, natangaza uweza wako Bwana. Hawataenda mahali pale warudi vile walikunja, watapatana na uweza wako Baba, hawatarudi pale Baba wakiwa hawana chochote, kwa sababu Baba utawapigania, kwa sababu Yehova utawapa nguvu zako ili wakajua ya kwamba Mungu ni wewe unapeana akili hata ya kutengeneza mali. Hivyo ndivyo maandiko inasema ya kwamba Bwana ni wewe Jehova unapeana mali ya kutengeneza pesa, unapeana akili ya kutengeneza mali. Nami natangaza ya kwamba huyu ambaye ananitazama, Mungu ukampe idea. Natangaza siku ya leo ya kwamba Jehova, they may have divine ideas even as they carry out their business. May you give them new ideas, may you give them innovation, may you give them creativity. Natangaza ya kwamba watakuwa watu wabunifu. Kwa sababu gani Bwana? Maandiko imeniambia ya kwamba wewe ndiye ambaye unapea watu akili ya kutengeneza mali. Hawa Bwana, naomba ya kwamba utawapa baraka zako, na kwa sababu maandiko inaniambia ya kwamba baraka zako Baba hazina kilio, ninaomba ya kwamba uwape baraka hizo Bwana ambazo hazifuatwi na huzuni, katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana kwa sababu kuna mwingine saa hii Jehova, napoongea kuhusiana na kazi anashindwa afanye aje Bwana, kwa sababu hata hiyo kazi yenyewe haina, hata hiyo biashara hana. Nami Baba nimesimama natangaza ya kwamba Jehova, huyu utamuunganisha Mungu, utampa neema Jehova mahali popote aendapo Bwana. Wengine wameandika CV, wengine wamesoma Bwana, wengine wako na makaratasi. Nami Baba nasimama siku ya leo na kutangaza ya kwamba huu Mwezi hautaisha Baba kabla haujakutana na mahitaji yao Bwana. Baba, ninaomba ya kwamba uwasaidie Jehova, waendelee kufurahi ndani yako Bwana, kwa sababu maandiko imetuambia ya kwamba tufurahini katika Bwana hata tutimizia mahitaji ya mioyo yetu. Baba, naombea huyu mama ambaye hana la kufanya, hana la kupea watoto wake chakula, nami nimesimama na yeye ya kwamba Bwana umukumbuke katika jina kuu la Yesu Kristo. Natangaza uvuvio Bwana, katika jina kuu la Yesu. Hakukona uvuvio ya kwamba watu Bwana ambao hawajaokoka. Kuna mwingine hapa Baba ananitazama Jehova, lakini hajakukubali Baba. Ninatangaza ya kwamba sasa nguvu zako zitembee, wacha zitembee kwa huyu mama, wacha zitembee kwa huyu baba, wacha zitembee kwa huyu kijana. Hizo nguvu zako Baba ninazitangaza all over the internet. I speak the power of the Lord, the dunamis power of the Lord. I speak the power of the Lord. I feel the power of the Lord. I feel the strength of the Lord is on the way, and I speak today and I declare today by the blood of Jesus Christ, every person that is listening to me this morning, I pray in the mighty name of Jesus, you may receive the power of the Lord, the power to save you. You may receive the Holy Spirit to help you in the time of trouble. In the mighty name of Jesus, I release the power of the Lord to every person that is coming across this video. I release the power of the Lord. Ninatangaza siku ya leo ya kwamba Roho wa Bwana usaidia watu wako Jehova. Tunaishi katika dunia ambayo imejawa na uovu. Tunaishi katika dunia ambapo watu wanauana bila kusudi lolote, na hakuna mtu yeyote Jehova ako na ruhusa ya kuua, because the life is so precious. And God, I pray that you may protect your people in this world. Father, give us power. Let your Holy Spirit guide us so that, my God, we can be able, Jehovah, to overcome the wickedness of our days. Give us power, my God, because without your power, we cannot be able, my God, to overcome the wickedness of the devil in the mighty name of Jesus. And I pray today that you may protect this dear listener in the mighty name of Jesus. Oh my God, let there be divine protection in the mighty name of Jesus. Naomba ulinzi wa kiungu katika mambo yao Jehova. Baba, nimekatana na roho ile ambayo inakuwa ni roho ya wivu, roho ya wivu Bwana nimeileta chini, ile inafanya mtu akapagia mwingine akamumaliza mwingine kwa sababu ya wivu, nimeileta chini Baba. Natangaza ya kwamba hawa watu Jehova utawalinda Bwana, hawa watu Baba utapelekana na wao. Hizo nguvu zako sasa zitatembea kila mahali Baba. Ninakushukuru kwa sababu ya nguvu zako, ninakushukuru Baba kwa yale ambayo umetenda. Ninakushukuru Jehova kwa sababu ya huyo mtu Mungu ambaye siku ya leo amepeana maisha yake kwako. Ninakushukuru Jehova kwa sababu ni mkono wako, hizi ni nguvu zako. Oh my God, it is you who have done this. Ni wewe umefanya hivi, kwa hivyo sina budi, oh Mungu, ila kukuabudu. Niseme ya kwamba Bwana umetenda Jehova, na niseme ya kwamba Bwana wewe ni mwaminifu Jehova, wewe ni mwaminifu Bwana kila wakati Bwana, wakati tunapitia kwa milima, wewe Baba ni mwaminifu. Wakati tunapitia mabonde, wewe Bwana ni mwaminifu. Naelewa ya kwamba Jehova kuna wengine Bwana katika asubuhi ya leo Bwana wako na uchungu moyoni kwa sababu wamewapoteza wapendwa wao Jehova, lakini kile najua ni ya kwamba wewe Bwana ni mwaminifu, na kwa hivyo Jehova, wale ambao wako katika moto, naomba ya kwamba uwe pamoja na wao. Wale ambao wanapitia katika uvuli wa mauti, naomba uwaokoe sasa. Wale ambao Jehova wamepoteza watoto wao, wamepoteza wazazi wao, wamepoteza their brothers and their sisters, Mungu naomba ya kwamba that you may comfort them. Holy Spirit of God, may you comfort them now. Enda Bwana wa mbinguni ukawafariji sasa. Ninatangaza all over the internet, natangaza ya kwamba kuwe na utulivu wa Bwana, Kuwe na nguvu za Bwana katika jina kuu la Yesu Kristo. Hawa wanapitia kwa mabonde, si Baba uwasaidie. Hawa wanapitia kwa milima, si Baba uwe pamoja na wao, si Mungu waonyeshe njia. Hawa ambao wanalia kila siku Baba, nimeomba ya kwamba Mungu, kwa sababu ya nguvu zako hawatalia tena, hawataibika tena. Baba, ninatangaza siku ya leo ya kwamba watu wako Baba hawataibika milele. Wale ambao Jehova wamefikwa aibu, ninawatoa katika ile aibu. Wengine Baba wanataka uwabariki na uzao wa tumbo zao, ninaongea siku ya leo ya kwamba yeyote yule Bwana anataka umbariki na uzao wa tumbo yake, Mungu ninatangaza ya kwamba hilo miujiza ukafanyike, huo muujiza ukafanyike katika jina kuu la Yesu. Naomba kwa sababu ya huyo mama ambaye Bwana Jehova umesema ya kwamba utamsaidia, utamupa neema. Baba, naomba ya kwamba utoe hiyo aibu ambayo amefikwa. Baba, ninatoa aibu Jehova, aibu ya umaskini, aibu Baba hata ya kutokuwa Bwana na kile mtu amegojea kwa miaka mingi. Naomba ya kwamba sasa utembee, utende mambo mema. Hakuna mambo hauwezi kufanya. Si uliweza kuondoa aibu ambayo hana.